Taasisi ya Tulia Trust imezua na kuezeka nyumba ya Mary Juliet Mapesa mwenye umri wa miaka 97, mkazi wa Iganzo jijini Mbeya, iliyokuwa inavuja kwa muda mrefu, hali iliyomfanya bibi huyo kuishi katika mazingira magumu. Pilika pilika za mafundi wakifanya kazi nyumbani kwa Bibi Mapesa. Hapa mbali ya kushukuru, anatoa hisia zake kwa maombi namna alivyoguswa na msaada uliotolewa na taasisi ya Tulia Trust.
Jina langu la ubatizo ina Juliet Mswachi. Katika Mungu kuniweka mahali hapa, kwa kweli ni kama hivi anaongea bibi na mimi nafuata hilo. Nilikuwa nahangaika nitalelewa na nani, lakini kumbe mawazo yangu Yesu mwanaye Baba mwenyewe, baba yake ndiyo Mungu, Roho Mtakatifu na malaika wote wateule wake, alikuwa ananisikia ananijua. Basi leo imetumiza. Nashukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kukutumeni nyie wote na kujitoa tulisi. Kwa kweli furaha juu yake, moyo huu niko juu yake, furaha juu yake Mungu Baba pamoja kunitumia nyie wote malaika wake. Dokta Tulia mimi mpika ni muone sura ana kwa ana, nasema ninashukuru kwa kujitoa sadaka kunitolea mimi mbele za Mungu Baba. Dokta Tulia, na jina ile nilivyolipata kulijua kulisikiliza, roho yangu imefurahi sana. Ni jina nzuri, ndio maana nasema hakuna lingine. Mimi nimesema najitoa na mimi. Kwa hivyo amenituma Mungu anitolee mimi sadaka mpaka jengo lile linang'aa kule. Nasema Dokta Tulia, Mungu akulinde, akubariki, akulinde Mungu, ukae naye pamoja naye na chote ambayo unachifikiria katika roho yako. Dokta Tulia, ndugu yangu wa kiroho na kimwili pia, kuniokoa mimi. Nyumba hii leo imeng'aa. Ubarikiwe na Bwana Mungu wangu pamoja na wewe na Yesu mtoto wake wa Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Utatu ni umoja, akulinde, ushughulike shughuli zote za kujitoa sadaka. Mungu akupokee kabla Mungu hajakuita, lakini jina lako liko kwenye kitabu chako cha uzima cha Mungu Baba, jina lako. Lakini mimi napenda sema hivi, nasema hapa nionane nawe katika uso kwa uso, hilo roho yangu inanitumia. Amina.
Siku chache zilizopita, taasisi ya Tulia Trust imefika nyumbani kwa bibi huyo na kumsaidia chakula na mavazi, hivyo kuona uhitaji wa nyumba hiyo kuezekwa upya, kama anavyoeleza meneja wa taasisi hiyo Jacqueline Boaz.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Leo tumekuja kwa bibi tena, Bibi Mary Mapesa kwa mara ya tatu, na leo tumekuja kutimiza ahadi ambayo tuliahidi mara ya mwisho tulivyofika. Tulivyozungumza naye alikuwa ametueleza swala moja la kwamba nyumba yake inavuja mvua zinapokuwa zinanyesha, na sisi lilitugusa pamoja na ndugu yetu mwingine kwa kushirikiana naye kama taasisi pia tukasema tutarudi kwa ajili ya kuja kuezeka nyumba ya bibi. Na leo imempendeza Mungu, tuko hapa tangu asubuhi, tumekuja na mafundi na kazi imefanyika kama ambavyo mnaona. Nyumba imetolewa zile bati ambazo zilikuwa zinavuja na zimewekwa mabati mpya. Naamini kuanzia sasa bibi ataishi vizuri kwenye swala la kuto kuvujiwa tena na maji ndani, lakini bado vitu vichache ambavyo tutakuwa tunaendelea kuja na kuvirekebisha na kumsaidia pia, hasa kumwangalia yeye katika afya yake. Tutaishia hapa, tutakuwa tunaendelea kuja kumtia moyo na kuja kumuona namna ambavyo anaendelea. Lakini leo kama taasisi tumeweza kufanya hili zoezi na muda huu tumemaliza. Tunashukuru Mungu katika hilo.
Aidha, mmoja wa mafundi waliokuwa wanafanya shughuli za upauaji amesema.
Mimi naitwa Karume Salvatori na ninashukuru hii kazi toka tulivyoianza, tumeianza si vizuri na tumeimaliza vizuri.
Na tunashukuru bibi kwa kweli amepata jengo jipya ambalo tayari bati zake za kwanza zilikuwa zinavuja sana, amepata bati mpya. Kwa kweli bibi amefurahi na sisi tumefurahi. Tumefanya kazi hii kwa moyo mmoja kabisa.
Taasisi ya Tulia Trust imekuwa ikizitembelea na kuzisaidia chakula, mavazi na matibabu kwa maskini nchini, ambapo walengwa wamekuwa wakipokea kwa furaha misaada hiyo. Kutoka hapa kata Iganzo jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.